Karibu sana, heri ya mwaka mpya 2023, tukiwa moja kwa moja tumeuona mwaka uhali gani hapo ulipo. Huu ni mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Jambo kubwa ambalo leo tunajadili ni kuhusiana na vijana, tutoke vipi 2023. Tumeshawahi kusikia nyimbo hata za wasanii mbalimbali wakijiuliza tutoke vipi, mbona fulani alitoka hivi, fulani akatoka vile na vile. Ndilo swali ambalo tunaulizana. Ukijaribu kufuatilia hata takwimu za sensa zinaonyesha asilimia kubwa ya sensa ni vijana, ukiachilia mbali wazee na watoto, lakini vijana ukiwa ni uti wa mgongo wa taifa. Sasa tutoke vipi ndani ya mwaka huu? Tujipange vipi katika masuala mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatoka na mambo yetu yanakuwa fresh kabisa. Jina langu ni Samson Charles. Ndani ya studio niko na vijana hapa ndani ya studio, na nje ya studio niko na mkurugenzi wa vijana. Hapa studio niko na Chrysant Mutatina ambaye ni waziri wa serikali ya wanafunzi, chuo cha ustawi wa jamii kipo hapa mkoani Dar es Salaam. Hali kadhalika nipo na Haruni Nhonya ambaye ni kijana mjasiriamali, tuko naye hapa. Zamani alikuwa rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, serikali yao inaitwa Daruso. Niko vivyo na Atosha Kisava. Dada Atosha umekuwa ukimsikia kila mtu anasema umwema, na kweli Mungu umwema, watu wameuona mwaka. Yeye amekuja hapa kama mhamasishaji. Na nje ya studio nitakuwa na mkurugenzi wa taasisi ya vijana inaitwa TYVA, na usi mwingine ni ndugu Yusufu Bwango. Nyote karibuni sana.
Asante sana. Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya naye pia.
Asante sana.
Tukualike naye mkurugenzi Yusufu Bwango, habari yako bwana? Heri ya mwaka mpya.
Salama kabisa bwana, habari kwenu hapo studio?
Aise, Mungu ni mwema kabisa, tunakushukuru sana. Tunajadili hivi kwanza mkurugenzi, tukianza na yeye kwa sababu unajua ni miaka yote lakini mwaka unaanza.
Asante.
Changamoto za vijana kubwa, ajira, ukosefu wa mitaji, vijana wakipaza sauti kwa kiwango kikubwa sana, serikali na yenyewe ikisema kwamba inajitahidi kuweka mambo sawa hapa na pale. Tuanze na hili swali ukiwa hapo hapo, wewe ni mkurugenzi wa vijana bwana, na umekuwa ukikaa sana na vijana muda mrefu. Tutoke vipi mwaka huu 2023? Karibu sana Yusufu Bwango.
Asante sana ndugu yangu Samson, na pia niseme tu hongereni kwa kuwa na huu mjadala mzuri sana ambao unawagusa vijana kwa upana zaidi. Kama ulivyozungumzia hapo kwa ufupi zaidi, takwimu za sensa zinasema sisi vijana ni wengi zaidi na kimsingi sisi ndio nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo kwa swali lako kuelekea mwaka 2023 vijana tutoke vipi? Nadhani tungeanza kwanza kuweza kutazama kwa ufupi au ningeweza kwanza kugusia kwa ufupi changamoto ambazo zinawakumba hasa sisi vijana, alafu baada ya hapo kwa ufupi sana niweze kugusa sisi kama vijana tunatokaje kwenye hizo changamoto ambazo zinatukuta. TYVA pia, TYVA kwanza ni shirika la vijana ambalo lilianzishwa mwaka 2000 kuweza kufanya kazi Tanzania. Lengo kubwa sana ni kuweza kuwajengea uwezo vijana kuweza kushiriki katika michakato mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa miaka yote hiyo, miaka 22, zaidi ya miaka 22 tumekuwa tukifanya kazi katika kuwajenga vijana. So na miongoni mwa changamoto kubwa sana ambazo vijana tunazo ama zinatukumba ni changamoto ya kukosekana kwa ajira. Ni changamoto kubwa sana leo hii. Ukiachana hata ushiriki wa vijana katika michakato mbalimbali ya kisiasa, changamoto kubwa ambayo inamkuta kijana ni kuweza kupata ajira, kuweza kupata kipato ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji yake. Na ndo hapo kama kijana akiweza kupata ajira, kama fursa za ajira zikifunguka kwa wingi, unaweza kuona hata changamoto zingine za vijana zinaweza zikapungua, ikiwemo kushiriki katika michakato mbalimbali ya kisiasa, michakato ya kimaamuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikianza na changamoto ya ajira, sisi vijana tunatokaje kuelekea mwaka 2023? Nadhani njia kubwa ya kutoka ni kutumia fursa ambazo zipo za kujikwamua kiuchumi, ukianzia na fursa ambazo zimewekwa kisera, ikiwemo mfuko wa maendeleo ya vijana ambao inapatikana zile 5% za halmashauri. Ni muda wa kuweza kuzichangamkia sasa, kuweza kunyanyua shughuli zetu za kiuchumi, shughuli zetu za kijasiriamali, kuhakikisha kwamba mwaka 2023 tunatoka kwa wingi sana kuweza kutumia hizi fursa za kiuchumi kupitia mikopo ambayo inapatikana katika halmashauri. Kwa hiyo kwa changamoto ya ajira, naomba nianze kwa kusema kwamba kwa mwaka 2023 tuna wajibu sisi kama vijana kuweza kutumia hii fursa kwa upana zaidi kuweza kutoka katika michakato mbalimbali au baa hili la ajira. Lakini pia kuna fursa.
Nitarudi kwako. Nitarudi kwako Yusufu Bwango, mkurugenzi TYVA.
Asante.
Wakati huo Karibu sana dada Atosha Kissava.
Asante sana.
Ukiwatazama vijana wamekuwa waki struggle, wanajitahidi, wanatafuta fursa zilipo.
Mhm. Mhm.
Huwezi ukakatiza eneo usikute ka kibanda fulani hivi kameweka tu urembo urembo, tu sabuni sabuni pembeni, vibanda vya miamala na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Tutoke vipi 2023 licha ya kujitahidi kote?
Mm. Nimeona mkurugenzi wetu alikuwa anatuambia habari ya fursa, na kweli kuna fursa nyingi. Unajua, especially ninaweza nikaongelea kwa watu ambao labda wamemaliza chuo. Unajua anaweza akawa labda anaendelea kutafuta kazi lakini yani kuna muda kidogo unapita. Sasa unakuta yeye ameshikilia labda jambo moja kwamba anasubiri tu kazi, lakini kuna namna nyingine ambayo mtu unaweza ukajiongeza wakati unasubiri kazi ukafanya vitu vingine. Vya kufanya viko vingi. Kwa mfano naweza nikajitolea mfano hata mimi wakati nimemaliza chuo, ilipita muda kidogo bila kupata kazi kama mwaka miwili mingapi hivi hapo, lakini wakati huo nilikuwa nikijiongeza na baadaye nilikuja kupata kazi, lakini tayari nilikuwa nimeshaona vile vitu nilivyokuwa najiongeza vimeshakuwa vikubwa kuliko hata hiyo kazi.
Okay.
Kwa hiyo sometimes naweza nikasema yes, nikaona kumbe ninaweza sana huku kuliko huku, kwa hiyo ikabidi nichague.
Hiyo kazi. Ukaanza kuona kwamba kazi kumbe labda kama sihitaji kazi. Okay.
Kwa hiyo mimi nikachagua hichi ambacho nilikichagua kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo fursa zinapotokea unazikimbilia, lakini ikitokea kwamba ina delay, jiongeze, fanya kitu kingine ambacho hizo zingine zinaweza kukuta on the way, like kama ajira. Unaweza ukaendelea kujiajiri, ukafanya labda kilimo, ukafanya yani vile vitu ambavyo wanasema kijana ana nguvu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza uka try vitu vingi, kitakachoitika unaenda nacho. Yep.
Kwa kifupi sana, kazi ambayo uliamua kunani, tunajua ni mwimbaji. Moja kati ya wimbo ambao ameimba Atosha Kissava ni kila mtu anasema umwema.
Mm.
Nadhani nakumbuka ule wimbo wa dini.
Mm. Yeah.
Ndio hii ya dini, ndio hii ya kuimba nyimbo ama ni issue zingine unazungumzia?
Mi nazungumzia issue nyingine.
Issue zingine.
Yes.
Mwenzangu, mambo ni mengi sana. Asante sana. Haruni Nhonya, najua ni msomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Umeweza mwaka juzi 2019.
2019.
Kwa maana kwamba juzi nimekuta pale unauzauza ice cream.
Yes.
Nimekuta pale una kasema msomi sasa kaamua kuweka degree yake pembeni. Anyways, unadhani ni decision ngumu sana na ndivyo ambavyo umeamua kutoka, na tunajua mwaka huu Mungu atakusaidia utaperform.
Naam.
Tutoke kwa staili hiyo bila kuangalia sasa soko la ajira huko mambo magumu kidogo.
Ya, mimi nafikiri kama kijana na kama mhitimu wa chuo kikuu pia ninaona kwamba njia za kutoka zipo nyingi na vijana tuna nafasi ya kuangalia hizo njia. Mfano mimi nikijitolea mfano kama ulivyosema, mimi nilivyomaliza chuo 2019 nilifungua mgahawa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza chakula pale hosteli za Mabibo. Nimewahudumia wanafunzi takriban miaka 3 sasa. Lakini nimeona pia changamoto kule nazo zinakuwa nyingi kidogo, nikaingia kwenye ice cream na nimeanza sasa hivi na wiki kama ya pili. Kwa nafikiri kwa nini nimeanza ice cream, nimetoka kwenye chakula, ni kwa sababu ya kukabiliana na changamoto za ajira lakini pia za maisha.
Ulishia kutafuta ajira before?
Being honest, hapana.
Okay.
Lakini niliacha kufanya hivyo sio kwa sababu sikuwa nataka kuajiriwa, lakini pia kwa sababu niliamua kukubali kwamba wakati tulionao si mwepesi kwenye ajira. Kwa hiyo niliamua kwanza kukubali hiyo hali, na statistically ni kwamba kila kitu kiko hivyo, kiko wazi. Sasa sikutaka kupiga ngumi ukuta au kushindana na ukuta, niliamua kufikiri alternative na ndo maana nikaamua kujiajiri. Lakini naamini kwamba kwenye kujiajiri so decision nyepesi na sio kila mtu anaweza aka take it, kwa sababu ina risks nyingi sana, na ukizingatia pia watu wengi tunapomaliza vyuo vikuu kunakuwa na changamoto nyingi. Lakini unapoamua kufanya jambo fulani, nafikiri Mungu pia anatia mkono wake na linaweza likafanikiwa. Kwa hiyo kama dada alivyosema ni kwamba kuna jambo unapaswa kulifanya kwanza. Katika mazingira yote utakayokuwa nayo, kuna jambo lazima ufanye. Na hasa tunavyoamini kwamba tunavyosoma, unavyosoma unakuwa una taarifa nyingi, unapata exposure.
Okay.
Sio tu unapewa elimu ya darasani tu kwamba mimi ni mwalimu basi lazima nifundishe. No, unakutana na watu tofauti and then there una generate sasa kwamba okay, kumbe kuna kitu fulani fursa, kitu fulani ni fursa na kitu fulani ni fursa. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida Mimi nilichukua changamoto ya wanafunzi ya chakula nikaifanya kuwa fursa. Kipindi nasoma niliona hilo, lakini the time being nimeingia kwenye ice cream kwa sababu pia nilifanya study kidogo, nikaona okay, maisha ya mtaa ninaokaa hii Mandela Road yote nilikuwa nafikiria, nikaona ni Mlimani City. Kama mtu sio Mlimani City, nikaenda mpaka kama Buguruni huku sioni Center Ice Cream, mpaka niende Magomeni, niende gerezani Kariakoo. Kwa hiyo nikaona okay, this area naweza nikafanya kitu. Na kitu gani naweza nikafanya? Of course tuna change. Nikaangalia okay, watu wanaweza wakahitaji ice cream. That's why nikaamua kuingia kwenye nini? Kwenye ice cream.
Ukaweka degree pembeni. Na hivyo ndivyo Haruni ambavyo ukaamua kutoka.
Yeah.
Tutarejea kwako. Mheshimiwa Chrysant Mutatina, wewe ni waziri serikali ya wanafunzi pale chuo kikuu, chuo cha ustawi wa jamii hapa hapa Dar es Salaam.
Sawa.
By the way, bahati nzuri umeanza kupata wadhifa hata hujamaliza chuo.
Nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Sasa kwa namna ambavyo unaona jinsi ambavyo vijana wanaendelea kustruggle na struggle zipo kila siku, tutoke vipi bwana 2023?
Asante sana Bwana Samson. Ya, kitu kikubwa ambacho sisi kama vijana, dhana nzima ya vijana kuwa ndio nguvu kazi ya taifa haijaanza leo. It's way back, ukiangalia huko nyuma, hata wakati waasisi wanapigania uhuru walikuwa wanatumia vijana. Kwa hiyo sisi vijana bado ni taswira kubwa katika taifa. Kwa hiyo ni wakati mwingine, wakati tuna struggle kupata, tunasema ajira hakuna ama hichi hakuna, kuna vitu vya kuviangalia ambavyo tunaweza tukaenda navyo. Kwa mfano sasa hivi hatuwezi kuisahau teknolojia kwa jinsi ambavyo inakwenda. Kwa lazima na sisi wakati tunapambana na kutafuta ajira, lazima tuitizame teknolojia kwa nyanja ipi? Kwa sababu sasa hivi kuna ajira nyingi ambazo unaweza ukazitengeneza mwenyewe kama kijana, kwa maana ya kuna watu wanakaa wanatengeneza ile elimu aliyoipata shule, anaweza kakaa kabuni kitu akakiweka kwenye soko na kikaenda vizuri. Hizi software unazoziona wanazitengeneza watu, kwa mfano sijui nakutani hizi applications za mitandao, yes, za mitandao ya hizi kampuni ya simu na nini, ni watu wanatengeneza then wanauza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo sasa 2023 sasa tunatoka, ni tunaanza sasa kuangalia kile kitu ambacho tulikipata nyuma, tumekiwa kwa shuleni, then tunaenda kukiapply kwenye jamii. There sasa watu wanakuja wanatizama. Unajua waajiri wengi sasa hivi hawatizami ile degree yako ulionayo. Una nini ambacho ni cha ziada unaweza ukakiweka kwenye kampuni yangu ama kwenye organization yangu, then kikanisaidia kusogea mbele zaidi. Kwa kuna haja sasa sisi kutoka kwenye comfort zone. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, mtu ameweka degree pembeni anauza ice cream. Hii ni jambo ambalo huwezi ukifika mahala kidogo haiclick kidogo inaleta changamoto, lakini ni hata ukiangalia tukichukua dhana ndogo tu ya mbegu inavyokuwa inahota, inaweza kuota, inaweza ikatupwa hata kwenye mchanga. Lakini inahitaji tu hewa na maji kidogo then ikamea. Lakini ingesema basi hapana, hapa siwezi, nahitaji sehemu ambayo kuna udongo mzuri sana. Wakati mwingine inatupwa hata kwenye msitu, hata kwenye mawe, lakini kwa sababu kuna hewa kidogo, kuna sasa na sisi tuko kwenye comfort zone, na twende sehemu ambazo tunaweza tukasema sasa huu ni msimu wa matunda. Kwa mfano sasa hivi December, kila mkoa karibu mikoa ya Tanga, Morogoro na mingine wanaleta mazao ya matunda kuuza Dar es Salaam. Unaweza kama unakuwa ukachukua yale matunda ukablend, then unaona wale mama wanatembezaga juisi kwenye sehemu za mama ntilie, unaanza kwa sababu ndio msimu wake. Kwa unacheza na fursa kulingana na wakati.
Wakati unaongea hivyo kuna kijana mmoja anasema hivi, huyu jamaa na tai yake anaweza akafanya hivyo. Anyways, najua utakuja kumjibu. Okay, kwa hiyo
Kwa hiyo sasa nachozungumza sasa ni kwamba lazima tuwe kwenye comfort zone, na tukiacha hizi elimu tulizonazo, lazima tuende mtaani tuangalie kuna fursa gani. Kwa mfano kuna watu ambao wanazo hizi maeneo wanakwenda wanakata zile vile vyuma wanauzia watu wengine wanaotengeneza haya ni masifuria. Ni rafiki yangu mmoja ameweza amenitangulia mwaka mmoja, amemaliza chuo pale, sasa sehemu tu ananua zile inaita nini chuma chakavu. Nakuja anakata, watu wanakuja wanapima, wanachukua kwenda kutengeneza sifuria ambazo zinakwenda kutumika majumbani. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka kwamba sasa sisi 2023 sasa tunafanyeje? Tunataka tuote kwenye visingizio ambavyo tuko navyo. Alafu twende kwenye sehemu nyingine ambayo tunaweza tukatengeneza ajira na tukaajiri watu wengine, kwa sababu sisi watu wanatutizama kwenye jamii kwamba sasa hawa ni wasomi, then kama ni wasomi wanatakiwa kuja na suluhu la hili tunachosema ni ukosefu wa ajira.
Kwa hiyo kuna namna ambayo tunataka sisi wasomi tuende mbele, tunaweza kufanya zaidi.
Sasa huyu moja kwa moja ni Chrisant Mutatina, waziri serikali ya wanafunzi lakini ya chuo cha ustawi wa jamii. Tunarejea muda mchache ujao, bado tuna mengi ya kujadili. Tutoke vipi? Usitoke.
Kuhabarisha.
Karibu sana vijana, tutoke vipi 2023? Hilo ndo swali kubwa sana tunaloulizana kwenye ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV. Ninamwona Bwana Masaka Chacha anasema: 1, tuache wivu usio wa lazima. 2, tusikate tamaa. 3, pambana kuwa bora kila siku. 4, samehe kwa wanaokuudhi kwa faida yako. 5, tunza fedha yako na yenyewe baadaye itakutunza. 6, achana na wanawake, tafuta mwanamke. Alafu 7 anasema muamini Mungu. Nirejee kwako Mheshimiwa Mkurugenzi wa Taasisi ya Vijana TYVA Yusufu Bwango. Huyo anasema tuache wivu usio na lazima, tusikate tamaa. Anazungumzia mambo kwa asilimia kubwa ni mambo ya kujituma. Hizi ni changamoto kwa vijana katika masuala ya tutoke vipi.
Anazungumzia masuala ya wivu na baadhi ya vitu kama hivyo. Kwa namna moja namna nyingine inaweza ikawa ni changamoto, ama kwa namna moja namna nyingine isiwe changamoto. Kama alivyozungumza ndugu yangu Mtatina aliotoka hapo awali, unajua tunazungumzia issue za vijana, lakini tunazungumzia pia na fursa za vijana. Inabidi tutambue kwamba ujana peke yake ni fursa. Yaani kuwa kwenye umri wa ujana ni fursa. Ikifika umri wa miaka 60, 70 utakuja kuona kabisa kuna vitu ilibidi ulikuwa unapaswa ufanye wakati uko kijana ukashindwa kuvifanya kwa sababu nguvu ya kuzalisha utakapo huna, maarifa ya kuweza kufikiri kwa upana utakapo huna. Kwa hiyo kwanza tuanze kufikiria kwanza, umri wetu wenyewe wa ujana ni fursa, na ukipita huu wazee ndo umepita huu, umeondoka na mengi sana tumeacha huku nyuma. So ukizungumzia issue kama ya wivu, inaweza ikawa ni changamoto kwa kuweza kukatisha tamaa kwa vijana kuweza kufanya mambo yaweze kuenda. Wivu unazungumzia kwa mfano mitaani kwetu huku unaweza kukuta kijana labda anajituma, anapambana kuweza kufanya baadhi ya kitu, maneno mengi yanakuja kuweza kumrudisha kijana nyuma. Kwa hiyo kwa namna moja na nyingine anachokisema kinaweza kuwa sahihi, lakini tuanze kwanza kwenye ujana wenyewe. Ujana ndo fursa kubwa zaidi, na ukipita huu ujana wazee tumepitwa na mengi sana. Kwa hiyo kuna haja kwanza ya kutendea haki ujana ambao tunao, ndugu Samson.
Aha, nakushukuru sana Mkurugenzi Yusufu Bwango. Atosha, ukijaribu kutazama kimsingi jambo kubwa hapa vijana wanaonekana hawana mpango wa kuajiriwa.
Mm.
Ukiwasikiliza namna ambavyo wanazungumza, unadhani hiyo kwanza nikuulize hiyo hapo sasa hivi, kwa elimu yako, kwa kazi unazofanya, wewe unaweza ukaajirika?
Kabisa. Mm. Mhm. Mm. Ah, kwa sasa hapana.
Mtu akitaka kukuajiri?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Ah,
Kwa mshahara wote?
hapana, kwa sababu tayari nimeshajitengenezea system fulani ambayo naona kama nimeshatengeneza ajira kwa watu wawili watatu kidogo, kwa hiyo
Okay, umekuwa mkurugenzi.
yes.
Ni rahisi kiasi gani kijana kufikia stage kama yako ya kusema sasa mimi sitaki masuala ya kuajiriwa?
Sio rahisi kama kaka pale alivyosema, mwanzo huwa ni mgumu na inahitaji kutake riski. Yaani ni riski kwa sababu unakuwa unafanya kitu, unaweza ukafanya cha kwanza kikafeli, ukafanya cha pili, cha tatu. Kwa hiyo yani ni it's all about risk taking, lakini katika riski unaweza kimoja ndo kinafanikiwa basi.
Kwenye riski tuambie, ulikutana na swala gani ambalo ukasema oh, bora nitafute hata kazi ya kufagia? Vijana wengi wana huo mtindo wa kusema hamna hata ya kufagia huko,
Nakumbuka wakati of course nilikuwa nimeshatoa wimbo kila mtu anasema mwema na unafanya vizuri, and nikawa nimeamua kuingia shambani. Hivyo nikalima.
ukaenda kulima.
Nilikuwa na mtaji kidogo tu, nikawa nimeuweka pale, na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananihamasisha sana kuhusiana na hiyo kitu. Basi akanisaidia, akanionyesha njia na nini, yani alikuwa beside me. Nikafanya, nikaweka ule mtaji. Mara ya kwanza ule mtaji wote ulipotea.
Au ndo ile wanasema huyu ni kijana aliyeona mtandaoni kilimo cha matikiti, kwamba ukishalima tikiti moja.
Yes. Yes. Usiende mbali, maanake you are going there there. Nililima matikiti.
Okay.
Yeah. Na at first time haikufanya vizuri. Lakini imagine nimetoka chuo na sio kwamba hizo hela zenyewe yani zilikuwa ni za kuungaunga alafu zimepotea. Sha. Lakini sikukata tamaa, nikaanza tena kujikusanya, kujikusanya, kujikusanya.
Ehe.
And I did again and again and again. Baadaye ikaja ikapop na ikazaa na vitu vingine vingine vingine.
Ndio maana unasema sio mchezo mpaka kijana aje kusema siajiriki.
Sio mchezo. Yes, sio mchezo.
Ha.
Ni risky na siwezi nikakuguarantee kwamba unaweza ukafanikiwa mara ya kwanza. Unaweza ukafeli mpaka mara ya 9 ukaja kufanikiwa ya 10. Kwa hiyo hapo unaona kwamba kuna kitu kingine ambacho kinahitajika hapo. Consistency. Yeah.
Unajua Haruni anachokisema Atosha Kisava sio mchezo, na sio mchezo kweli kweli, kwa sababu tunazungumza na vijana ambao wana mioyo tofauti ya uvumilivu wa kuhandle mambo na kuyaweka sawa.
Kabisa.
Kwa maana kwamba mtu kama yeye vile vile, najua katika hustling zako kutoka 2019 mpaka sasa hivi bado kuna jambo unaendelea kutafuta, bado unatafuta, na mwaka huu wa 2023 unadhani tuendelee kukomaa kama anafanya Atosha amefika katika zone anayosema sasa mimi ndo naajiri watu,
Ya kukomaa nafikiri inaweza ikawa wanasema sio option ya kuachwa. Yaani hakuna option nyingine zaidi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna nyakati lazima tukubali kwamba tupo kwenye ulimwengu wa aina gani na nchi yetu inafanya nini na tunatakiwa kufanyaje. Kwa hiyo ukisoma mazingira halisi unaweza ukajikuta upo kwenye kundi la kulaumu zaidi kuliko kufanya jambo. Kwa nini? Kwa sababu changamoto ni nyingi. Watu tuna, kwa mfano graduates wanaongezeka kila mwaka, namba ni kubwa kila mwaka.
ni kuanzia 800,000 mpaka milioni 1.
Sasa kwa namba hiyo, kama mimi 2019 bado sijapata ajira, maana yake ni kwamba tafsiri yake ni kwamba tunakuwa na ziada kubwa zaidi kila mwaka. Na ukizingatia pia nafasi za kuajiriwa watu haziwi nyingi kama inavyokuwa, au wanao retire, wanaotoka makazini hawawi wengi kama wanao graduate. Sasa hiyo kwa sababu hakuna hiyo equivalent, unakuta tunaingia kwenye changamoto kubwa ya ajira. Sasa changamoto ya kujiajiri, changamoto za kujiajiri ziko nyingi sana, lakini changamoto pia za kusubiri ajira ni nyingi zaidi, kwa sababu tunaona na tunaishi kwenye nchi yetu na tunajuana vijana. Bahati nzuri vijana wengi tunajuana. Kwa hiyo kukubali ukweli ni hatua mojawapo ya kutatua tatizo ambalo tunalo au changamoto ambazo tunazo. Kwenye kujiajiri kuna changamoto nyingi sana, nyingi mno. Na inawezekana wakati mwingine unaweza ukasema kama ulivyosema, bora nikafagie. Kwa sababu gani? Sometimes kama ni bosi, ukiwa unapitia magumu sana, unaona bora nipate 5,000 ya kuajiriwa kuliko kuwa napata hasara kila siku. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo unatakiwa kuwaje ili kuwa na mazingira ya kufikiri kwamba after 2 or 3 years naweza nikawa biashara yangu inaweza ika pop up au ika click up.
Nikasimama.
Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza sasa, unataka utengeneze sasa mazingira ya kwamba I have to be consistent kwenye business au kwenye kitu nitakachokifanya.
Sawa. Kuna mtu kwenye ukurasa wa Twitter anaitwa @Maui, yani Edward Mbisha, anasema tuwaachie serikali, serikali ikitoka na sie tumetoka. Krista, tunakubaliana naye?
Yeye anazungumza kwa mantiki ya kutengeneza ajira kwa upande wa serikali. Na kama nimemuelewa vizuri, kwa mfano nazungumza kwa uchache tu. Kwa mfano sasa hivi tunalo bomba la mafuta kutoka Uganda tu Tanzania ambalo linapita baadhi ya mikoa, Kagera pale na kuja na mikoa mingine mpaka inapofika mwishoni. Sasa nafikiri serikali ya awamu ya sita yenyewe tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu unaona anatupigania hata sisi vijana kwa upande. Hata ukiangalia baraza la mawaziri kuna baadhi ya sura za vijana ziko zinafanya kazi mle. Kuna baadhi siwezi kuhamisha, lakini utendaji wa kazi unaona. Kwa nafikiri anachozungumza hapo ni kuchukua zile fursa ambazo serikali sasa imeshazihainisha. Pale bomba la mafuta inapopita, kuna wale vibarua, tukipata hiyo sasa tu waaminifu. Unajua kitu kingine kinachotukwamisha sisi vijana ni uaminifu tunapopewa nafasi. Ama ni ile consistency ambayo wanasema waliopita kwamba consistency ya unafanya leo kesho unaona. Sasa Anazungumza sasa zile nafasi zinazopatikana tuzitumie. Kwa mfano wale wachimbaji wa mitaro na mainjinia watakaopewa ajira, unajua itakuwa imetengeneza ajira zaidi ya 800,000 hiyo mpaka inaisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni fursa nyingine kwa vijana ambao wako allocated along that project, ni sehemu ambayo ni nzuri. Lakini kitu kingine kilichokizungumza hapo, nafikiri alikuwa kama anazungumza kwa mantiki ya viwanda ya kilimo. Kwa upande wa kilimo nafikiri inatengeneza, ni sehemu ambapo kama kwa jinsi anavyozungumza, kama itatiliwa mkazo na serikali, maana yake kilimo kinatengeneza ajira nyingi kuliko pengine tunavyofikiria. Kwa sababu gani? Kilimo kiwe cha tuseme chenye chain, tulime tuweze kupata mazao mengi ambayo tunaweza tukatunza ndani ya nchi yetu, lakini tukaweza kuuza nje, tuka-export.
Kuuza.
Lakini kilimo kiwe cha aina gani? Kiwe na njia kiwe na chain, kiweze kulisha viwanda vidogo vidogo, kwa mfano viwanda vya mbolea. Sasa hivi vitu vyote tunavyozungumza, maana yake kama kiwanda cha mbolea kiko Tanga, yes, alafu sasa kuna process ya kuitoa mbolea Tanga tu Kagera, Bukoba kule, ajira tayari yale malori na nini.
Una create ajira. Ni ajira pia.
Sasa yes, alafu kitu kingine kwenye kilimo tunazungumzia habari ya teknolojia, tuweze kuangalia namna gani mbegu zipi bora tunazitumia, tunafanya research kwamba hii eneo sasa ni matikiti ndio yanafaa hapa. Sasa nisitaki labda pengine tutakuwa na mjadala mwingine wa kilimo, lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwa kumjibu huyo jamaa. Asante sana.
Asante sana. Kwa maana kwamba serikali inahusika kwa asilimia kubwa katika vijana kutoka. Dada Tosha Kisava, kuna watu sijui ni wachokozi ama wana hoja za msingi. Tukisema tukae kwenye kujiajiri peke yake, kwa mfano wewe umeajiri watu, wale uliowaajiri wakisema na wao wajiajiri, utapata pia wafanyakazi? Kuna mtu kauliza hivyo. Lakini ni yote katika masuala ya ajira.
Kaka nisaidie kidogo wakati bado naendelea kulitafakari hilo.
Sasa anaitafakari Haruni, na umeajiri watu.
Naam.
Na amesema Tosha akasema umsaidie.
Yes, mimi nafikiri ndio maana nilisema kwamba tunakubali kwanza, tukubali mazingira. Lakini pili, tunapozungumzia masuala ya kwamba watu wajiajiri, hatuna maana kwamba kuna fursa nyingi kama population ya Watanzania.
Okay.
Yes. Tunapozungumzia watu kujiajiri, tunazungumzia watu ambao wanaona kwamba nafasi walizonazo hazipo kwenye kuajiriwa. Na hatuwezi wote kuwa wajasiriamali na hatuwezi wote kuwa waajiri. Tunachotaka kufahamu ni kwamba sisi wenyewe tunaojiajiri tunahitaji customers, sio wafanyakazi. Mfano mimi nauza ice cream, nahitaji watu waje kununua ice cream, lakini watapataje nani uwezekano wa kununua? Ile purchasing power wataipata wapi? Kama watafanya kazi, watakuwa na pesa, watakuja kununua ice cream. Kama watakuwa na ajira, watakuwa wanaweza kuja kufanyaje? Kwa sababu wanakuwa na kipato. Sasa tunachojaribu kuzungumza hapa ni kuhakikisha kwamba 2023 inakuwa kwenye mikono isiyokuwa, tunakuwa kwenye mazingira yasiyokuwa na changamoto nyingi sana. Kama unaajirika, do it. Na kama unaajiri, do it.
Asante.
Yeah.
Dada Tosha, mimi kuna swala moja mimi linanipaga ukakasi. Kwa mfano hapo kwenye Twitter, Mange Njile anasema vijana tunatakiwa kujituma na kuwa na malengo. Hivi swala la kujituma, hivi kuna watu hawajitumi eh?
Haya, kujituma ni bidii.
Oh.
Yaani bidii katika kile kitu unachokifanya. Kama umeajiriwa, bidii katika kazi.
Kazi.
Kama umejiajiri, bidii katika biashara yako.
Ili tatizo kwa uzoefu wako, ili tatizo ni la kuto kujituma ni kubwa kiasi gani?
Ni kubwa na linaleta kupoteza fursa. Unaweza ukapata fursa na uvivu tu au yani kuchukulia poa yani. Ukashangaa unapoteza. Kwa mfano kama tuseme kama ni mjasiriamali na uchukulii serious unachokifanya. Mwisho wa siku utakuwa cha kawaida, cha kawaida as you know, pia kuna competition. Kuna watu wengi wanafanya kitu kama cha kwako. Wataku take over na utapoteza wateja, utapoteza uaminifu kwa wale ambao walikuwa wanafanya kazi na wewe. Kwa hiyo kujituma ni muhimu sana, whether umeajiriwa ama umejiajiri.
Crisanti, vipi katika kufuatilia masuala ya msingi? Nitakupa mfano mmoja. Nilizungumza hapa hapa kwenye mjadala na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii. Akaniambia siku moja, ananiambia kwamba akiposti masuala ya msingi ya ustawi wa jamii, kwa mfano masuala ya jinsi ya kukaa na familia yako, kuzuia ukatili, anaweza akapata likes ya 50, 20, akapata likes yani ni chini ya 50.
Ndio.
Lakini akiposti, siku moja alisema aliposti anafua, alipata viewership 100,000.
100,000.
100,000.
Yeye mwenyewe akashangaa akasema, watu kumbe wapo. Vipi katika kufuatilia masuala ya msingi? Kwa sababu ukiangalia bando zinapotea katika mambo ambayo unajiuliza, hapo vipi?
Yeah. Kaka Samson, unachozungumza uko sahihi. Ni unajua sisi tumepewa binadamu, tumepewa muda mwingi sana na tumepewa yani ndani ya siku unao masaa 24 ndani ya wiki na siku 7. Sasa unatumieje? Unajua ule ni muda ambao tulipii sisi vati, hatulipii kabisa, tumepewa tu, it's a God given. Sasa ni namna gani ninavyotumia ule muda ndio changamoto, hatulipii VAT. Sasa inapokuja sasa, kuna watu, kuna vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuwa tunavifuatilia kama nitangulia kusema mwanzoni.
Kama ulivyotangulia kusema mwanzoni, Naomba nikushikilie hapo kwa sababu tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, halafu tunarejea.
Yes, yeah.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Rivanyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena, tunaelekea moja kwa moja katika mitaa mbalimbali ambapo tunaangazia maoni ya vijana ambao tumeuliza mwaka huu tutoke vipi, na haya ni maoni yao.
Vijana 2023 tutoke, cha kwanza yani tuache ile tunasemaga nini makundi. Kwa asilimia kubwa sana naona vijana wengi kwa saizi wamekuwa wanapotea kwa makundi. Yani anakuwa na rafiki ambaye anamfundisha namna ya kutumia hela kuliko yule ambaye anamfundisha namna ya kusave hela zake. Kwa hiyo nadhani kwa cha kwanza tukiangalia kwa saizi hivi vijana wengi wanakuwa wanapotea sana, wanashinda kujicontrol wenyewe. Hata kwa upande mwingine naweza nikasema pia wazazi kwa kizazi cha saizi wamekuwa hawacontrol watoto wao vizuri, inapelekea mtoto anakuwa katika mazingira ambayo sio imara, ambayo inaweza kumfanya akawa na tabia nzuri zaidi. Alafu pia chingine, kazi kwa bidii. Yaani tufanye kazi kwa bidii zaidi ili tuweze kufika malengo ambayo tunatarajia au tunatamani kufika. Sio kila siku tunasema yule amefika mbali, yule amefika mbali. Kwani sio sisi wao wao kila siku.
Tutoke vipi katika mwaka 2023 ni swala zuri sana ambalo lipo mbioni hapa sasa kulitizama tunafanya nini. Ni kweli muda umekwisha, mwaka umekwisha, watu wengi wanafurahia mwaka kuisha na mwaka kuanza, lakini mimi nawapenda wale wanaofurahia mwaka kuanza. Mwaka unaanza na plani mpya, plani ambayo itakuongoza wewe ujue ufanye nini katika maisha yako. Plani ya kwanza, tuthamini kwenye elimu, tujipange katika elimu. Lakini plani ya tatu, tuthubutu. Tuthubutu kuhakikisha tunafanya jambo vizuri kwa maana kwamba kuandaa kitu kipya, idea mpya na kuweza kutoka nayo. Tupambane, tushiriki sana katika michezo na vile vile tusio wavivu kwenye kujaribu na kuthubutu kufanya mambo yetu kiuchumi na kiteknolojia zaidi.
Ili tutoke vipi, na shauri ikiwezekana vijana waungane, sawa bwana, waanzishe kama umoja. Kwa mfano labda vijana wamemaliza engineering, waweza wakaungana pamoja wakaanzisha kampuni wakafanya kazi. Maana serikali sasa hivi ina ujenzi mwingi sana, barabara, ujenzi wa mashule, mahospitali. Unaona? Kwa hiyo vijana sio lazima wamesoma fani labda ujenzi, lakini wamesoma fani nyingine yote. Wanaungana, wanaanzisha biashara kwa pamoja.
Naam, kila kijana akisisitiza watu kufanya kazi kwa bidii. Nipitie katika ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV kule ambako tumekuuliza vijana tutoke vipi. Moja kwa moja huyu anaitwa Texon Mahenge anasema fanyeni mtupe mikopo hapo lazima tutoboe, maana kama plans tunazo za kutosha ila mitaji hatuna. Rahimu anasema mapambano yaendelee, kutoka sio mwaka mmoja tu, mapambano yaendelee. Aya, huyu mwingine anasema ni kubeti because nobody seems to care. Fantastic anasema vita bado mbichi, tuendelee kujitafuta ambao bado hatujajipata. Mwingine huyu anaitwa Boaz Karenje anasema tujitume sana, tusali sana, tushirikiane na kujitoa sana. Sasa asante sana. Ni ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV. Mheshimiwa Waziri wa Serikali ya Wanafunzi, ulikuwa unaendelea pale.
Nilichokuwa nasema kwa sababu yana unajua vijana wengi tunatumia sana mitandao ya kijamii, lakini tunatumia kwenye nini? Hiyo ndio changamoto. Kuna vitu, kuna fursa ziko ni nyingi mle.
Lakini wala hatuzioni. Lakini kuna vitu ambavyo tunaamini ndio kizazi chetu sasa hivi, na tunaona kama tusipokuwa kwenye sehemu hizo, kuwa mashabiki wa hizo, basi sisi ujana wetu hujakamilika. Lakini nafikiri kuna haja ya sisi vijana kujitathmini, kurudi kuangalia masuala ya msingi yale yanayotuhusu sisi kama vijana, kwa sababu taifa linatutegemea sisi vijana. Tuna kesho nyingi sana kuliko leo yetu. Kwa hiyo vijana kama sisi tunapaswa, kama ulivyozungumza habari za ukatili na nini, nafikiri sisi vijana sasa hivi tunatakiwa tuwe tunayo mawazo ya kuangalia namna gani sasa ya kuja na kitu cha kufanya kwenye jamii ili kama si kumaliza kabisa, kama sio kupunguza bali tumaliza kabisa tatizo la ukatili wa kijinsia na masuala mengine yanayoendelea kama hayo. Kwa hiyo tunao jukumu kubwa la kutumia mitandao ya kijamii kupaza sauti, kutoa elimu kwa vijana wenzetu, kufanya kila linalowezekana kama vijana ili taifa watu wajue kabisa taifa la Tanzania wapo vijana ambao watu wanasema vijana jeuri, vijana wenye maono wa kuweza kukemea yale maovu kwenye jamii. Watu wanaweza katuelewa nafikiri, kuliko kukaa kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuangalia mambo mengine na kuanza kulumbana na vitu vingine ambavyo si vya msingi, ambavyo si productive kwetu sisi.
Sawa. Dada Tosha, unajua hasa kwenu wakina dada bwana, kwenye mitandao kuna maeneo yanaitwa reels video fupi fupi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mimi naangaliaga nasema, hey, sasa mbona akina dada tena? Yaani unakuta ni ma motivational speaker wa vitu vingine, jinsi walivyovaa,
Mm. Mm. Yeah.
vinyimbo wanavyocheza na maumbile wanayoonyesha. Anyways,
Mhm.
na unakuta ina viewership nyingi, yani ina viewership nyingi sana.
Mhm.
Lakini ukiingia kwenye peji kama TAMISEMI ama peji za East African Community unakuta kuna likes 2.
Mm. Mm. Mm.
Tuna feli wapi dada Tosha kufuatilia masuala yale ya msingi kabisa?
Yeah. Mm. Naweza nikasema kitu cha kwanza tu ni kuto kujitambua, kwa sababu mitandao ya kijamii ni kama sokoni. Kuna mtu mmoja aliwahi kunifundisha akaniambia, pale ni sehemu ya ambapo unaonyesha bidhaa yako unauza. Yaani kama hauna kitu unauza au hauna kitu unataka kununua, yaani kama hautaki hata kutumia mitandao ya kijamii. It means ni sehemu ambayo unaonyesha kitu ni kama sokoni. Umeona sehemu ya matangazo you know. Yes, unajibrandi. Kwa hiyo
Kwa mfano mimi nikiangalia mitandao yako naona tu unanitumiaga linki tu za YouTube channel yako. Kwa maana kwamba una precise kule kule.
No, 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 no. Basi wewe sio mfuatiliaji mzuri. Okay, kwa hiyo turudi kwenye point ni kwamba watu bado hatujui maana ya ile mitandao ya kijamii. Yaani mimi kuna wakati nasema asante Mungu nimezaliwa kizazi hiki kwa sababu kuna mitandao, kwa sababu ni hiyo tu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yaani ukitangaza kitu chako pale kinaweza kuwafikia watu wengi sana. Sasa kwa sababu hatujui namna ya kuitumia, ndio maana unakuta tunafuatilia vitu vya kijinga na kuacha vitu vya msingi. Labda kama mtu mfanyabiashara unakuta hata haweki biashara yake pale, ila kila siku anajiposti, anaimba, afanya nini, anaonyesha mwili wake, lakini kumbe angeweza kutangaza, watu wangejua kwamba kumbe huyu ni mama lishe, kumbe huyu ana nguo anauza, you see?
Ana bidhaa hii.
Kwa hiyo kunahitajika pia elimu, tueleweshwe zaidi kwamba hizi vitu kazi zake ni nini, na vijana kwamba kumbe tunaweza, yani ukiwa pale there is no need hata ya kuhangaika kutoka, unaweza ukapata pale pale customers, ukauza vitu vyako, ukapata hela na maisha yakaendelea. Kwa hiyo bado elimu ya, yes, kujitambua na elimu hii ya mitandao kwetu sisi, tuseme sijui ni Watanzania au ni watu wote, vijana wote kwa ujumla duniani.
Kujitambua. Maki hivi ninavyokuambia, Mheshimiwa Waziri ananiambia alishangaa alivyoposti kwamba anafua nguo, likes zikawa nyingi na viewership.
And it's very true. Ni very true. Mimi nakwambia nikitoa wimbo nikaposti hapo wimbo wangu mzuri, utaona tu kawaida, lakini ngoja siku niposti labda yani nafafa kituko fulani nyumbani, yani utashangaa viewers 100,000, lakini kiposti wimbo unakuta 3,000, 5,000 ndo wameangalia. Kwa hiyo ndio ujue kwamba yaamini bado tunafuatilia vitu ambavyo sio vya msingi na kuacha vitu ambavyo vya msingi.
Vya msingi.
Yeah.
Sawa. Haruni, katika masuala ya kuipushi serikali, sio kuandamana, yani kuipushi kwamba tuzionyeshe nia halmashauri kwamba tunataka hiyo mikopo. Tukae pale nje, tuwe na maswali mengi, tuunde makundi mengi ya kupata fedha za mikopo. Tuipushi serikali ione kabisa tuna vijana ambao wana uhitaji. Sawa. Tufanye nini juu ya hayo?
Yes, nafikiri kwanza ili upush kitu lazima kiwe kinakubali, kuwe na mwitikio. Nafikiri serikali na vijana lazima tukubali kusikilizana. Yes, kuna wakati mwingine ukienda kwenye halmashauri kwa mfano, even hizo pesa ambazo zinatolewa Unaweza kukuta kuna certain groups, na kwa namba ambayo vijana walioko mtaani kwa sasa, nafikiri wanatakiwa kupitia tena sera ya vijana kuhusu hata mikopo kwenye halmashauri. Namba inakuwa ni kubwa kuliko asilimia wanazopewa. Watu unakuta vikundi ni vingi sana, wanaopata ni wachache na kwa kuchelewa sana, na tunasema connection matters nowadays. Kwa hiyo unakuta wale ambao wako karibu kidogo na viongozi wa serikalini ndio wanaweza kupata, regardless kwamba ideas zao zitafanya kazi kwa kiasi gani. Na pili, kabla sijasema vibaya sana kuhusu serikali, na sisi vijana pia hatuoneshi kama vitu tunavyotaka kuvifanya ni realistic. Sawa. Lakini pia nafikiri sasa kwamba kuwe na namna kwamba kama halmashauri ina pesa inataka kutoa mikopo, ni lazima nayo ijiridhishe kwa vijana inaowapa mikopo, regardless kwamba huyu ni kijana wa mzee fulani, huyu ni kijana wa mzee fulani. Ikiwezekana tuwe na uwezekano wa kuwa na eneo la mijadala la wazi kwamba mimi Haruni na kikundi chetu hichi tunataka kufanya jambo fulani, vision yetu ikoje? Sawa. Malengo yetu tuliojiwekea yakoje? Tutafanyaje ili tufikie hapo tunapotaka kufika? Mipango yetu liwe jambo la wazi, ili hata vijana wanaposema kwamba tunapata mikopo kwenye halmashauri, maana yake zikafanye kazi, pesa kwa sababu watu wanasema pesa ya serikali tunakula tu, hamna kitu tutafanya. Hilo nalo linatokea. Na serikali pia haihimizi, haionyeshi kwamba inatoa pesa kwa sababu gani, na haionyeshi kwamba inatatua changamoto. Kwa nini? Kwa sababu ufuatiliaji wake unakuwa ni mgumu. Pesa vijana wanaopewa, kwa mfano ukienda sasa hivi kwenye halmashauri, ukauliza halmashauri kwamba wametoa mikopo kwa vijana wangapi, marejesho yakoje? Wewe kama mwandishi wa habari utatoka na majibu ambayo unafikiri yatakuweka kwenye contradiction kwa report.
By the way, halmashauri zinalalamika sana kwamba fedha hazirudi.
Yes, no return. Kwa nini? Kwa sababu wao na vijana wanaopeana nafasi za kupewa pesa, hakuna research za kutosha kwamba okay, tunampa Haruni na taasisi fulani pesa. Je, ni kweli kwanza wamewahi kuorganize kitu chochote ambacho wamewahi kukifanya wao kabla? Kwa mfano serikalini, huwezi kuwa kiongozi serikalini bila kuwa na experience yoyote. Mfano mimi niwe graduate kutoka university, niende tu pale kwamba serikali babangu labda ni waziri, tayari nipewe cheo serikalini bila kupewa hata zile sehemu ambazo nitakuwa kwenye probation, natazamwa kama kijana wa aina gani, nafanyaje kazi. Ndio maana kuna serikali za wanafunzi, kwa mfano vyuo vikuu, si ndio? Mfano huyu amekuwa waziri mkuu, si ndio? Katika utendaji wake tunafanya, je, tunajiridhisha, tunafanya assessment kwamba anafanyaje kazi, ili hata baadaye tukimchukua kwenda kufanya kazi kwenye vitengo na taasisi nyeti za serikali atadeliver. Tuna huo utamaduni wa kupitia historia za watu na huo utamaduni wa kuangalia amefanya nini, tumpe mkopo kama halmashauri. Sasa halmashauri nyingi zinatoa pesa bila kujua wanampa mtu wa aina gani, amewahi kufanya nini, ila kwa sababu tu kigezo ni kuwa kijana basi anapewa. Kwa hiyo hakuna communication na hakuna mawasiliano ambayo yanakuwa ya kitafiti zaidi kuhakikisha tunapush vijana.
Chukua huu
Sio tunawapa mikopo, tunatakiwa tuwapush vijana.
tuna push.
Tukiwapa mikopo basi hao wachache. Mfano leo tuchukue makundi ya watu, labda tufanye makundi matano ya vijana wamepewa mikopo, kwamba baada ya mwaka mmoja wamerejesha, makundi mengine matano yatatoka. That is how we can push youth.
Asante sana Haroni Nhonya huyo.
Yes.
Tunarejea mtazamaji muda mchache ujao kumalizia malizia.
Usikose kuangalia EA kuhabarisha.
Naam, moja kwa moja tukiwa tunamalizia malizia moja Crisanti Mutatina, mwaka jana tulipata taswira, mwaka 2022 tulipata taswira mbaya sana ya vijana, uhalifu mkubwa Panya Road.
Kweli.
Ilichafua sana mpaka ni serikali, mpaka mkuu wa mkoa akasema mzazi ukimkosa kijana wako kituo cha polisi au hospitali sijui utamkuta ana hasira ile. Ni eneo ambalo tuliwekee macho kiasi gani, kwa sababu waliohusika kwa mfano Panya Road ni vijana kwa asilimia kubwa.
Ya, ni kama ulivyozungumza ndugu Samson, tangu mwanzo nikanasisitiza kwamba sisi kila mzazi ana wajibu katika malezi.
Jamii inayomzunguka ina wajibu katika malezi. Mtoto akitoka nyumbani akienda shule, walimu wana wajibu katika malezi. Wazazi wasiwachie walimu katika kumwangalia mtoto na kila kitu, na sisi wakaenda kuwa busy na mambo mengine. Sisi sote kama taifa, sasa sisi vijana wenzetu tunao wajibu pamoja kwa sisi pamoja kwa ajili ya kuendelea kuwekana sawa, kwa sababu hii jambo ni kweli kama unavyozungumza, vijana wengi tulichafuka kwa sababu ya namna ambavyo sisi, ukiangalia msingi wetu ya Tanzania ni kuwa na amani, na sisi tumekuwa mfano mzuri wa mataifa mengine. Tukichukua East Africa Blocks, sisi ni watu ambao watu wote wanatuangalia kama mfano mzuri katika swala la amani, katika swala la maridhiano na mambo mengine. Kwa hiyo ni namna gani ya kufanya sasa ni jumuiya nzima, kuanzia kwa wazazi, walimu, walezi wote kwa pamoja kwenye malezi ya watoto wanapokuwa nakuwa sasa, wajue kama uzalendo ni kufanya nini. Hayo ndio naweza kuyazungumza katika hiyo.
Sawa. Moja kwa moja tukiwa tunamalizia Harun, katika mwaka 2023, 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. 2025 tunaipigia pia mahesabu. Tuanze kuonyesha mfano gani kwenye mitaa, vijiji na vitongoji kwa kodolea macho kule? Tunajua bado kuna wazee wetu bado wanakomaa na hizo nafasi, lakini fresh, unazungumza nini vile na vijana katika zile visions za kisiasa zaidi?
Of course, na sisi vijana lazima tuchukue challenges. Kwa mfano sasa, mimi naona serikali, mfano let's say, kwa mfano kwenye changamoto ambazo tunaziona ziko wazi kabisa kwamba kama tuna viongozi ambao hawawezi kuzitekeleza, that is our opportunity. Na hiyo ndo sasa unasema unatengeneza changamoto kuwa fursa. Mfano mzuri ni kwamba lazima vijana tuamke, tuonyeshe kwamba serikali ikishindwa kutimiza wajibu wake sehemu fulani, sisi tunataka hiyo nafasi tuonyeshe namna gani tunaweza kutimiza wajibu wetu kwenye jambo hilo. Mimi kama kijana, kijana ambaye nimejiajiri, changamoto ambazo nafikiri zipo nyingi kwa serikali, isipozitatua basi vijana itabidi tuoneshe namna gani sisi tunatamani kuunda serikali ambayo itatatua changamoto hizo. Miongoni mwa mambo ambayo yanakwamisha sana, mfano mwaka huu, of course, kwa mfano mimi nimeathirika sana na swala la kukatika kwa umeme. Nimekuwa na bidhaa zangu za ice cream zilizonunua Azam zimeharibika nyingi sana. Sasa katika mazingira kama hayo, maanake lazima waziri na sisi vijana tumuoneshe kwamba okay, next time we won't be waziri kwa sababu huwezi kutekeleza wajibu wako kwenye jambo fulani. Au kwa mfano tukija kwenye maji, namna tafiti lazima zifanyike ziwe wazi, kwa sababu hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo tunatatua matatizo ya leo leo. We need to see future. Na handa vijana tunaposema kwamba vijana tujiajiri, ni lazima tuwe na uwezo wa kutatua na kujibu maswali ya kesho, kesho kutwa na miaka 5 ijayo. Hiyo ajira ndio itakuwa sustainable. Huwezi kuwa umejiajiri kwenye jambo ambalo linatatua changamoto za leo. Kwa hiyo ni mazingira ya vijana kutazama fursa, na katika kutazama fursa hizo, lakini pia kuwa wawazi kwa watu ambao wameshikilia fursa zingine, kwamba tunaziona hizo fursa kwenu, lakini kwa sababu mnazo, tunadhani msipotimiza wajibu wenu, sisi tutatimiza wajibu wetu kwa kuwafanya muwe nje ya hizo nafasi. Kwa hiyo vijana lazima tu challenge the authorities.
Sawa sawa. Mtazamaji vivyo kumbuka mkurugenzi wa TYVA Yusuf Bwango, tumepoteza hewani kutokana tu na masuala ya kimtandao. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa nini hayupo. Nimalizie na wewe Atosha Kissava katika swala la mahusiano, yale mambo ya nitakuoa mwakani yanaanza Januari hii. Mahusiano na yenyewe yana mchango gani katika kuhakikisha kijana anasonga mbele, hususan kutimiza masuala kama kuoa, kuolewa, kuhakikisha huu mwaka umeoa, umeolewa? Kuna hayo mambo by the way ambayo yapo. Unaweza ukasema nini juu ya hilo?
Okay, kwanza ninaweza nikasema kwamba mahusiano pia ni changamoto kubwa sana ambayo inawakwamisha vijana, yani kufikia ndoto zao, kuwavuruga kabisa kule alikuwa anataka aende. Unakuta labda amekutana na disappointment fulani katika mahusiano, basi akaamua yani kwamba maisha yangu yanaishia hapa. Tumeona wengi wanajiua, wanafanya vitu vya ajabu.
Yeah.
Naweza nikasema pia ni kufanyaje? Kuto kujitambua pia, kwa sababu kumbuka huyu mtu labda umekutana naye tu kwa muda tu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna of course ni ana umuhimu katika maisha yako mpaka labda mlikuwa mnatarajia kufanya kitu fulani, lakini hata kisipotokea it means maisha lazima yaendelee, inatakiwa yaendelee, na kama ulikuwa na ndoto zako ziendelee. Sasa mahusiano ni nafikiri ni mtu kuwa strong, kijana kujiweka namna ambayo utakuwa strong kiasi kwamba ikitokea sasa umekutana labda na changamoto ya mahusiano isikuvuruge, yani isikuvuruge, kwa sababu kiukweli Mahusiano is the biggest challenge kwa vijana. I'm telling you, watu hawaongei tu, lakini tungeangaliana mioyo balaa.
Sawa sawa. Ni balaa, ni balaa, ile balaa la mwaka.
Kwa hiyo hiyo nikwambie inakatisha ndoto za watu wengi sana. Unakuta kijana alikuwa ana bidii sana, kuna ana mawazo makubwa, ana ndoto, ana vision. Like kuna mtu nilikutana naye mwaka huu, watu wananiamini amini kwa sababu si mtumishi, I don't know. Akanielezea changamoto yake. Ni kijana wa kiume ambaye alikuwa yuko na mtu ambaye amekaa naye kwa miaka 3 na unfortunately walikuwa wanaishi pamoja, japo walikuwa ni wadogo kidogo, less than 25. Kwa hiyo walikuwa na maono, makampuni, manini, vitu vikubwa. Na yule kijana nilivyokaa naye alikuwa na uwezo mkubwa, yani ni mtu mwenye vision, lakini alifika point anataka kujiua because ya hizo interruptions zilizotokea hapo, kwa ameachana na nini.
Oho.
Kwa hiyo unakuta huyu mtu alikuwa na ndoto, ameshaandika, yani unajua sio ile maono ya kufikirika, ameandika vitu ambavyo anataka kuviachieve akiwa na miaka 30, lakini ghafla anafikia hatua ya kusema anataka kujiua. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo ndoto, nguvu kazi, dreams na nini vyote, asipopata mtu sahihi wa kuongea naye inaweza.
Kwa kweli tuwe makini sana.
Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba ni kujitahidi kuwa strong.
Mahusiano yasituathiri
Mimi nitarudi kwenye neno la Mungu linasema linda sana moyo wako.
kuliko vyote ulivyo.
Yes.
Samson, najua muda umeisha.
Sasa kwa kuwa
Kwa sekunde moja, kwa sekunde moja. Inapotokea kijana, hii ni kwa vijana wote, inapotokea kijana umekuwa unatakiwa kuwa daraja kwa watu wengine kupita, tuwe madaraja, kwa sababu sisi vijana wengi tunakashana tamaa, tunashindwa kusemana vizuri, tunashindwa kuwa mabalozi wa sisi kwa sisi inapokuja swala la fursa la kumvusha kijana mwenzie. Kwa sisi vijana tuende kuwa madaraja, lakini inapokuja swala la fursa vijana tuwe mabalozi kwa vijana wenzetu tuweze kuvuka. Dunia inatuhitaji sote pamoja.
sasa ya ni kweli kabisa, na ukitaka kujua hilo nenda kauliza wale marefari ulioandika kwenye barua yako, utajua na wajibu nini
Asante sana. Yeah.
Wakipigiwa simu
wakipigiwa simu na mabosi, kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, lakini sijathibitisha.
hawapokei kwanza, akishajua.
Akishajua ndio hivyo. Dada Atosha Kissava, tumeingia mwaka mpya na huu mwaka tumeingia wote bila dini gani, bila dini, tumeingia kwa ajili ya Mungu, si ndio?
Ndio. Ya Mungu wetu sote.
Hebu tupe ule wimbo wa kila mtu anasema umwema, alafu tunafunga kipindi.
Hata mimi ninasema umwema, umwema Jehova, umwema. Hata sisi tunasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema,
Anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
kila mtu anasema Na mwaka mpya umwema, si ndio?
Kwa kweli.
Atosha Kissava huyo, kama ambavyo unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii ukapata hizo nyimbo.
Ndio.
Nashukuru sana nyote kwa muda wenu.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya
Na kwako pia.
Asante sana.
na muperform vizuri, muwe njema, si ndio? Na wewe oa.
Oh, yes.
Umesikia challenge?
Namshukuru sana mkurugenzi wa TYVA Yusufu Bwango. Nikutakie heri ya mwaka mpya mtazamaji hapo ulipo. Tuandikie maoni yako kupitia mjadala@eatv.tv. Mimi ni Samson Charles, uwe na wakati mwema.